Na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza na usieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu. Qala sha'ir: idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayru man kana lillahi 'asiya. Shairi anasema ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Nafasi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hapana kheri kwa yule mtu atakayemwasi Mola wake. Ama maudhu khutbatina alyawma insha Allah taala, maudhu ya khutba yetu ya leo tutaangalia athimar allati yaqa fi hadha al-insan alladhi lahu ahla min at-taqwa, matunda ambayo kwamba atayapata na atayatukia juu ya huyu mwanadamu ambaye kwamba ameenda kuvaa vazi la uchamungu, hasatan katika mwezi huu mtukufu wetu wa Ramadhani, malengo makubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kutuwekea katika funga yetu ni tuwe watu wa uchamungu. Sasa huyu mcha Mungu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua anapata matunda gani baada ya kumea ule mmea katika moyo wake unaoitwa ucha Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yajtami'a fi qalbin wahid wilayain. Kwanza Mwenyezi Mungu hawezi kukusanya katika moyo mmoja wa mwanadamu kwa mambo mawili. Ni imma hubbu Allah, ni imma ampende Mwenyezi Mungu katika moyo wake, au hubbu dunia, awe ni mwenye kupenda dunia. Amma hubbu Allah wa hubbu dunya ma'an fala yajtami'u fi qalbin wahid. Katika kupenda dunia na kumpenda Mwenyezi Mungu kila siku hawezi kukusanyika katika mwili mmoja. Hal naishu ala hubbu dunya au naishu ala hubbu Allah? Tujiangalie leo, tunaishi katika mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu, au tunaishi katika kupenda dunia kwa sababu ad-dunya ra'su kullu khati'a, kwa sababu dunia ndio kichwa cha maovu ambayo kwamba tunayoyafanya. Fa in kana naishu ala hubbu Allah, ikiwa tunaishi kwa kuwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zidna dhalika ta'mikan wa tasrihan, basi tuzidishe zaidi katika mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kanat na'udhu billah, na ikiwa tunaenda kupenda dunia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea malengo yake kwa huyu mwanadamu, falinuhawil an naqtasilu min hadha da'in wa bila, ni lazima tuwe ni wenye kubadilika katika kupenda au kuwa katika ubaya namna hii ambayo kwamba huko katika dunia hii. Kwa hivyo mwanadamu katika maisha yake atakayokuja nayo, akiwa hapo tayari katika mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio wale ahlul muttaqun, watu ambao kwamba walioenda kupa ucha Mungu zaidi. Na yule ambaye kwamba atakuwa na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaenda kumuonyesha au kumrahisishia maisha yake ya ulimwengu na kumfanyia sahali katika maisha yake yote. Katika watu wawili hawa utaenda kupata baadhi yao wanakuwa ni wenye kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kimalengo, tofauti na yule ambaye kwamba anakuwa na biashara, biashara ile huwa anahitaji apate faida kwa biashara ile. Sasa utapata mtu anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msimu, hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio pale nakhruju fi Ramadhan wa ghairu almuttaqin, tunatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wakati malengo ya kuwa wacha Mungu hatunayo. Kwa sababu gani? Tahawalna liibadana ila alada, kwa sababu ibada zetu zimebadilika, zimekuwa ada, imekuwa desturi kufunga na sio ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Hapa ndio inatoka mwanadamu wakati anakosa matunda aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya funga yake. Katika moja katika matunda mwanadamu atakapokuwa na vazi la uchamungu, atakuwa huyu mwanadamu amekuwa na wingi wa kuwa na tabia njema. Wanavyosema annaha tarkhisu ala al-insani ala al-akhlaqi hasana, huyu mwanadamu itakuwa ameenda kuzawadiwa tabia njema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaoipenda pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na vile vile atakayekuwa na uchamungu, tunda lake lingine ambalo kwamba atakuwa ni mwenye kulipata baada ya uchamungu wake ni huyu mwanadamu atakuwa tab'an lahu rizq, yani riziki kwake itakuwa rahisi, riziki kwake itakuwa ni urahisi mkubwa sana kwa kuipata, tofauti na ule mtu mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa tayari kwenda kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia usahali katika maisha yake. Huyu ni yule ambaye kwamba alopatiwa vazi la uchamungu, na kila siku yule ambaye kwamba anavaa vazi hilo, basi mwanadamu kama huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsahau na hakuwa naye. Ndugu zangu Waislamu, utaenda kupata huyo ambaye kwamba ako na uchamungu na yule ambaye kwamba ameenda kujaza mahaba ya kupenda dunia, ni watu wawili ambao kwamba wako tofauti katika malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia ahlu dunia, watu wanaopenda dunia, humul ladhina ja'alu dunya hadafan, hawa ndio wameenda kuweka huu dunia kwa ndio malengo yao. Yani hakuna kitu kinachopatikana zaidi katika dunia, bali katika dunia wameweka ndio malengo yao makubwa. Waradu biha, na wakaenda kuridhia kwa yale yote ambayo kwamba wanayafanya wanayapata katika dunia hii. Wa asbahu abidan laha, baada ya kupata yaliyomo katika dunia wakawa sasa wanaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikia anavyosema kwa watu wao, innal ladhina yarjuna liqa'a waradu bil hayati dunya, hakika yao wale wote ambao kwamba wataenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa wameridhia maisha yao ya dunia, watma'annu biha, na wakawa na utulivu katika maisha haya, walladhina hum an ayatina ghafilun, watu kama hawa wakaenda kuwa ni wenye kupuuzia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaik, watu hao, mawahumun nar, mashukio yao ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyachuma katika ulimwengu huu. Na ukiangalia Imam Ali karramallahu wajhahu anasema haramun ala kulli qalbin mutawalliya bidunya an yaskinahu taqwa, ni haramu kwa yule yoyote ambaye kwamba moyo wake umeenda kutawaliwa na dunia, ijae ama iishi ndani yake uchamungu. Haiwezekani ikiwa mwanadamu ako na uchamungu wa hali ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha yake ya dunia anayaona mafupi, maisha yake ya dunia anayakuta hayana umuhimu zaidi, bali anatumia dunia hiyo kuijenga akhira yake. Wa amma ahlul akhirah, Ama wale watu wa akhira ambao kwamba wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum alladhina ja'alu al-akhira hadafan, hawa ndio ambao kwamba wameenda kuweka akhira ndio malengo yao, waamalu biha, na wakaenda kutendea kazi akhira yao wakati wako katika ulimwengu. Walam yanzuru lidunya illa kajisri, na hawakuiangalia hii dunia isipokuwa wameweka kama bridge ambayo kwamba ya'buru bihim ila darul akhirah, ni bridge ambayo kwamba ya kupitia ya kuelekea katika maeneo au mashukio ya nyumba ya akhira. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inastahili wakati Ramadhani inatumalizikia ni mwanadamu ajirudie, ajiangalie nafsi yake, ajihesabu nafsi yake. Je, ili vazi la uchamungu baada ya kumalizika Ramadhani hii nitakuwa nayo au itakuwa Ramadhani yangu imeondoka wakati niko nao hasara kubwa? Ukiondoka Ramadhani hii bila kusamehewa, basi umeondoka na hasara ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasara kama hiyo haiwezi tena kukujia baadaye, kwa sababu hatujui mwaka unaokuja, hatujui masiku yaliyobaki tutakuwa nayo au yatatumalizikia. Yastahili turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala imanan, kiimani wa ihtisaban, na kuhitaji malipo, kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, likay an nughfira dhunubana, kwa sababu ili tupate kusamehewa madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia katika makumi yake ya Ramadhani utapata kuna kumi ambalo kwamba mwanadamu amewekewa kwa kusamehewa madhambi yake, mwanadamu amewekewa kwa kusafisha machafu yake ili upate kumeza. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuridu an yaz'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumeza katika mioyo yetu mti kwa jina unaoitwa uchamungu, ili tupate kufanikiwa katika maisha yetu haya mafupi, ili tuwe ni wenye kuwa na saada katika maisha haya na vile vile akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anaalika malaika chungu mzima kuringa katika ulimwengu huu na kuangalia wale wote ambao kwamba wanahitaji maghfira, wanahitaji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananadi Mwenyezi Mungu na kuambia wale watu wote ambao kwamba walioamka wamekuwa katika hasara ambayo kwamba walioifanya katika miaka yote iliyopita, basi leo wanasamehewa madhambi yao. Na wale ambao kwamba wamelala katika ulimwengu ule, basi wanakuwa na hasara iliyo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba aliwaamrisha hao waja wamsamehe, waombe msamaha, na yeye vile vile ni yule ambaye kwamba anaukubali msamaha kama ule. Lidhan ittaqullaha ya ikhwan likay an naf'ala ma amarakum, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tufanye kwa yale ambayo kwamba tulioamrishwa. Wahdharu maasiyatahu, na tuwe na hadhari ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, birtikabi ma nahakum anhu, kwa kutenda yale mabaya ambayo kwamba alitukataza. Waalamu, na mujue, anna litaati athara alhamida, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa tayari kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na athari nzuri. Wa aqibatu saida, na vile vile atakuwa na mwisho wenye furaha. Wa anna lilmaashi, lakini yule yoyote ambaye kwamba atakuwa tayari kumaasi Mwenyezi Mungu, atharan kabiha, atakuwa na athari mbovu anazoziweka katika ulimwengu, wa uqubatin shania, na vile vile siku ya akhira ataenda kupatiwa adhabu ambazo kwamba alizichuma kwa mkono wake.
Ayuha ikhwa, siku ambazo kwamba zimetubakia ni siku chache, ndio hizi zikaitwa ayyaman ma'dudat, siku za kuhesabika. Ni mwanadamu ahasibu anfusahu kabla an yuhasabu, ni mwanadamu apige kalkuleti ya nafsi yake, atizame kwa yale mazuri aliyoyafanya, basi ayaongeze mazuri yale. Na ikiwa huyu mwanadamu akona uvivu ya nafsi yake, uvivu wa nafsi wa kutenda mazuri, basi ajinasue kwa nafsi ile kwa kuandaa na kumalizia Ramadhani kwa kutenda mazuri, kwa sababu utakapoondoka katika Ramadhani hii, ikimalizika Ramadhani hii na ukasamehewa madhambi yako, basi itakuwa umesamehewa madhambi yako yote yaliyopita. Na ikiwa hutosamehewa madhambi yako, basi hautujui utasamehewa miezi ipi mingine ambayo kwamba yako na ofa kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yastahili tuwe ni watu ambao kwamba wenye kujisoma kabla hatujasomwa, wenye kujihesabu kabla hatujahesabiwa, kwa sababu itakuja wakati, hii ni fursa dhahabia, hii ni golden chance ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe, na tukiipoteza basi itabaki kuwa ni ile majuto ni mjukuu. Nas'alullah al-afwa wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.